Ametoa onyo kali kwa wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya, akisema idara ya polisi imeweka mikakati madhubuti ya kukabiliana na ulanguzi wa mihadarati na pombe haramu nchini. Akizungumza baada ya kuzindua kituo cha mafunzo kwa maafisa wa ngazi za juu wa idara ya polisi katika eneo la Kimilili, kaunti ndogo ya Kimilili, kaunti ya Bungoma, Lagat alisema operesheni maalum tayari zimeanza ili kukomesha matumizi na usambazaji wa dawa za kulevya. Aidha, Lagat ameeleza kuwa uzembe wa madereva ndio chanzo kikuu cha ajali zinazoshuhudiwa mara kwa mara barabarani, akiwataka kuzingatia sheria za trafiki na kuwa waangalifu nyakati zote. Naibu inspekta huyo katika ziara yake ya kikazi katika eneo la Magharibi, ambapo anaendelea kufanya vikao na wakuu wa idara ya polisi ili kuimarisha usalama na utekelezaji wa majukumu yao.
We are not going to have a society if we continue with this trajectory. So we want to do something different and to make sure that we eradicate the illicit brews, bangi na madawa za kulevya. We are not going to allow our society to go down because of this. So we are committing ourselves that from today moving forward, and this is what we are going to tell these officers, that it is time to do it right. Anybody in between who is going to be a stumbling or interfere in this process of restoring sanity in this sector will not survive. And those people who are peddling or who are using this stuff, let them look for any other business to do. People who are using these roads to be careful. If you see, quite a number of accidents are negligence, and that negligence necessitated by individuals. We want them to be responsible when they are using the roads, that they are carrying people. And I want to say that quite a number of those accidents are under investigation right now. And in the fullness of time, we will get to know what was the main cause of this accident so that it can be mitigated. But the police and the NTSA are working so hard to make sure that those accidents don't happen in the near future. So really, I want to ask the drivers, to ask the, you know, we are going to have a meeting right now to discuss the security situation in Western. Specifically, we want to see how we perform during the festive season. I know it is a time where students and parents are busy with school, return school, and those are the things that I want to hear from the commanders, how they performed well, how the caps and the things that we need to do to make sure that moving into the future, we have a secure holidays.